Simulizi mpya kwa tutaweza kuanza tukifahamu kwanza yeye kutokea Kigoma analipi leo anashare nasi kupitia hapa Kili FM 87.5. Mimi nikushukuru kwa wewe ambaye umepata darasa kubwa katika mkasa ambao umepita wa dada yetu alikuwa anaitwa Sofia. Nimepata komenti nyingi, lakini vile vile kwa ambayo kupata nafasi ya kufuatilia zaidi, mimi nikwambie endelea kufuatilia, na leo tunaanza mkasa wa dada yetu mwingine anaitwa Eva. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brandi. Unaweza ukanipata hata Instagram ukaandika Kijumbe Brandi utanipata hapo, na ndipo ambapo kama ulipitwa na mikasa mingine basi tutakutana na hapo, unaweza ukafuatilia kama ulipitwa na mkasa wa dada yetu anaitwa Sofia ukaweza kusikiliza uko pale. Nikukaribishe, karibu sana.
Simulizi Extra.
Kili FM.
Anasema mimi ninaitwa Eva, natokea Kigoma, nimezaliwa katika ardhi hii ya Tanzania na namshukuru Mungu sana kuwa Mtanzania. Leo nina sehemu ya maisha yangu ambayo nimeyapitia na share nanyi wa Tanzania muweze kunisikiliza. Haya ni Esther ambayo haya ni Eva ameandaa siku ya leo tuweze kuyasikia, nasi tuko tayari kusikia yale ambayo ameyapitia na siliwe darasa kwetu. Eva anasema nimetokea katika familia ya baba na mama, na wazazi wangu ni familia ya kawaida. Maisha yetu ni maisha ya kawaida tu, uchumi wetu ni kawaida kabisa. Nazungumza ni kawaida kiasi cha kwamba kuna wakati unafika unajaribu kupambana katika familia yetu, wazazi wanapambana ili tuweze kufika mbali, lakini wazi na ukweli ni kwamba familia yetu sisi ni familia iliyojaa umaskini. Yes, kutokea Kigoma ndiko ambapo wazazi wangu wapo, ndipo mimi nimekulia huku Kigoma. Katika wakati nipo Kigoma na kuwa nikiwaona wazazi wangu na ndugu zangu wengine, nimekuwa nikikulia maisha ambayo ni ya kimaskini. Yes, kwa sababu hata masomo pia sikupata nafasi nzuri ya kufika mbali katika elimu, na juhudi za wazazi wangu zilikuwa zikionekana, lazima wafanye vibarua, wafanye kazi ngumu za hapa na pale ili tuweze kupata chochote katika nyumba yetu. Maisha haya nimekulia na nimeyaona huku Kigoma. Tupo karibu na kambi ya wakimbizi. Yes, kwa wakati huu sisi tunasema kwamba Kigoma kuna watu tofauti tofauti, tupo karibu na mipaka ya nchi jirani. Kwa hiyo wakati mwingine sasa tulikuwa tukiomba nafasi hata kwenda kufanya vibarua vibarua huko kwenye hizo kambi ambazo za wakimbizi. Lakini katika kambi hii ya wakimbizi, mtu ambaye alipata nafasi ya kufanya kazi hapa nakumbuka ni mjomba wangu. Mjomba wangu yeye alikuwa anafanya kazi ya ulinzi katika hii kambi ya wakimbizi hapa Kigoma. Haya mimi nayakumbuka sana. Katika yote hayo nimeona wenzangu wakiwa wanapiga hatua, yani jirani, watu wa jirani hapa hapa kwetu unakuta wanapoondoka watoto wao, basi wanaporudi unakuta wanawajengea wazazi wao nyumba. Haya mimi nimekuwa nikipata tamaa sana, lakini tamaa hii nimeipata kwa sababu wanapoondoka hawa majirani zetu ama watu wenye rika kama la kwangu, kama ni mabinti kama ni vijana, basi wanapoenda huko nje, nilikuwa naambiwa hawa wanaenda nje, na huwa kuna nafasi zinatokea huku kwenye kambi ya wakimbizi. Wanapokuja wageni kutoka nje, basi kuna watu ambao huwa wanaondoka na wale wageni. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee na ni bahati huwa inatokea, si kwa watu wote. Wanapoenda huko nje, basi wanaenda kufanya kazi huko. Kwa wanapoenda kufanya kazi, basi unakuta wanatukua wanatuma pesa majumbani kwao, au hata wanapokuja kipindi cha likizo, basi wanakuja kubadilisha majumba yao kama kujenga, na familia zao zikiwa zinaendelea. Mimi ni mmoja ya mtu ambaye nilikuwa napata tamaa sana napoona hayo. Wakati huo kwetu kunazidi kudidimia, na mimi ndo nimekuwa binti sasa. Kwa hiyo najaribu kupambana kukataa na kuupinga umaskini, lakini bado hali ni ngumu sana ya maisha. Na nikizungumzia Kigoma, naomba unielewe, ni Kigoma ndani ndani, yani ni kijijini, sio Kigoma mjini huku, ni kijijini. Kwa hiyo hali ni ngumu sana. Hali ni ngumu sana, lakini katika yote hayo tunamshukuru Mungu, tunazidi kupambana.
Hii ni tunapiga vita umaskini. Nakumbuka siku moja baba yangu na mama yangu walikuwa wakiniambia, siku moja tu Eva utakuja kufanikiwa, kwa sababu sisi ni maskini na haimaanishi watoto ambao tumewazaa watafanya nyumba hii iendelee kuwa maskini. Kwa juhudi ambazo mtoto wetu Eva ulizonazo utakuja kutuinua tu sisi siku moja. Na ndipo mimi nikawa napata hamasa. Siku moja nakumbuka sana nilimfuata mjomba na kuongea naye, ni kumuomba nafasi. Nikamwambia mjomba, natamani na mimi siku moja unisaidie, maana mwanzoni ulikuwa unaniambia mimi sijamaliza bado masomo, bado mdogo. Sasa hivi mimi mjomba nimekuwa mdada, naomba ikipatikana nafasi ya kwenda huko nje na mimi mjomba unipe nafasi, kama kuna namna ambavyo wewe, kwa sababu uko hapa unaweza ukanisaidia. Nakumbuka mjomba akaniambia, mimi nafanya kazi hapa, ni mlinzi, lakini sina nguvu mimi ya kukwambia wewe unaweza kwenda, lakini ninao watu ambao mimi nawafahamu hapa. Lakini kingine mjomba wangu Eva, haya mambo huwa yanatokea kwa bahati, kwa sababu kuna nafasi huwa zinakuja na zikitokea hizi nafasi, basi kuna wale ambao unakuta wenzao ama ndugu zao wameshawapanga watu wao ambao wanajua kabisa fulani na fulani wataenda huko nje. Lakini ikitokea nafasi Eva, mimi nitakupambania kama mjomba ili nihakikishe na wewe unapata nafasi hiyo ya kwenda huko nje, huenda ukapata bahati na wewe ukabadilisha maisha na ya nyumbani kwenu. Hii ni nafasi ambayo watu wengi kijiji jirani hapa tulikuwa tukipambania, nani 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 nani, na ilikuwa ikitokea basi wanapata wale wajanja kweli. Yani unakuta unasikia tu mwenzako ameshapanda ndege, yani wameenda huko nje. Haya anatueleza binti dada yetu mpendwa anaitwa Eva. Yes. Eva anasema, ninapata tamaa na mimi siku moja niweze kwenda huko, niweze kuokoa familia yetu kutoka kwenye umaskini. Lakini ndivyo mjomba ananiambia bahati. Lakini katika nyakati na siku zimezidi kusogea, basi mjomba akaja kuhamishwa pale, akapangiwa sehemu nyingine. Lakini mjomba nakumbuka wakati kuna mipango ya kuhamishwa kwake, akaniambia, Eva, nipo kwenye harakati za kuhamishwa hapa, lakini kuna mtu ambaye mimi nitakukabidhi kwake akufanyia ule mpango ambao tulikuwa hatujaukamilisha wa wewe kwenda nje, kwa sababu hapa kambi ya wakimbizi wao wanakuja watu wengi, wanakuja wazungu, wanakuja watu wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo wewe unaweza ukapata nafasi hiyo, mimi nitakuwa mtu ambaye nitakayekuachia hapa. Kwa hiyo mimi nahamishwa mjomba. Mjomba aliniambia hivi, na mimi nikamwambia mjomba, sawa, nashukuru kwa kunisaidia, kunipambania, hata kwa mtu ambaye wewe utanikabidhi kwake naamini atanisaidia. Mjomba akasema usitie shaka na hilo, kama bahati yako ipo ipo tu Eva. Basi mimi nilifurahi nikashukuru. Mjomba akahama pale, akaja mtu mwingine, mjomba akanikabidhi kwake. Siku mjomba amenikabidhi kwa mtu huyu, ni mtu ambaye mjomba akamwambia, huyu ni mjomba wangu kabisa kabisa, yaani ni mtoto wa dada yangu, ninaomba umsaidie kwenye ule mpango ambao nilikwambia, kwa sababu mimi sitakuwepo hapa, utakuwa ukiwapokea watu wa mbalimbali, basi hebu mfanyie mchongo basi mjomba wangu naye aweze kwenda huko nje. Unajua maisha ni magumu sana hapa kijijini. Mfanyie mpango kidogo aende hata huko mambele huko naye akapate chochote kitu. Basi mjomba akanikabidhi kwa mtu huyu. Siku ambayo mjomba akaniambia una nafasi sasa ya kuwa unakuja kutembea tembea na wewe mjomba wangu ni mvivu sana. Mjomba akaniambia uwe unapenda kutembelea hapa basi, ili wewe anapokuona na unamkumbusha watu, binadamu wana mambo mengi sana na binadamu wengine ni wagumu kushughulikia la mtu. Kwa hiyo unakuja hapa unamkumbusha ili akufanyie mpango. Haya alikuwa akiniambia mjomba wakati anahama pale na kunikabidhi kwa mtu mwingine ambaye yeye atakuwa mlango wangu wa mimi kunisaidia niweze kufika na mimi kwenda huko nje, nipande ndege niende Ulaya, kwa sababu huko ndiko ambapo watu wakienda naona hapa kijijini wanapabadilisha kwao, na mimi ndio lengo langu na mimi niweze kwenda huko nje.
Simulizi Extra.
Siku moja nikasema wacha niende sasa, kwa sababu mjomba amenikabidhi kwa huyo mtu, nikaenda sasa ili nimkumbushe kumbushe. Nakumbuka nimeenda kweli siku ambayo nimemuona kijana huyu. Sasa hapo nimemuona mimi niko na yeye. Huyu kijana yeye ni mweusi, mweusi, mweusi sana, ni mweusi sana kijana huyu, lakini pia akicheka meno yake ni meupe meupe sana, lakini pia weusi wake ni weusi ule wa kuteleza. Yes, yani nikizungumzia ni mweusi kabisa na ni mweusi wa kuteleza, na anapocheka yani meno yake ni meupe mno. Mimi kama binti basi, yani mimi napenda tu nimuone hivyo. Hii ni siku ya pili namuona, lakini ni siku ambayo ya kwanza kukaa naye karibu tukiwa wawili. Ile siku ya kwanza ilikuwa mjomba yupo, alafu sikumuona kwa ukaribu kama leo. Sasa leo ndo nimekaa naye hapa karibu tunazungumza, yani akicheka tu mimi nafurahi kweli, meno yake meupe sana, alafu yeye ni mweusi, ule weusi wa kuteleza, alafu amekaa kaa vizuri sana, alafu ni mrefu, amekaa vizuri sana. Basi mimi nikimwona hivyo nafurahi sana. Wakati nazungumza naye akaniambia, mbona una shauku sana wewe ya kutaka kwenda huko na unaonekana ni binti bado mdogo? Nikamwambia kwetu tuna shida sana, na kutokana na hilo basi mimi familia, baba na mama wameanza kuniangalia mimi kwa sababu ndo binti sasa. Kwa namna moja ama nyingine wanatamani nipambane niweze kutafuta chochote kitu ambacho kinaweza kuwaokoa nyumbani kwetu. Lakini kingine, nina tamaa ya maendeleo. Napoona jirani pale watoto wanapoenda huko basi wanajenga makwao, mimi natamani kujenga kwetu, natamani kuendelea. Basi akaniuliza, kwa hiyo wewe unatamani kwenda nje hata sasa? Yaani ikitokea nafasi wewe unaenda nje au inakuwaje? Nikamwambia ikitokea nitashukuru ukinisaidia, nitaenda nje. Nikamuuliza, au wewe unanishauri vipi? Nisije nikakimbilia nasema nataka kwenda nje, tamaa yangu kwenda nje, kumbe hata hapa kuna mawazo unaweza kanipa mimi nikapambana nikakomaa tu hapa hapa Kigoma. Kaka huyu akacheka tena akaniambia, vyovyote wewe unavyohisi na unapoelekeza nguvu zako ambazo ukiamini huko ndiko ambapo utapambana, utapata mafanikio, utapata. Hata hapa ukitaka kubaki unaweza ukapata mafanikio. Taratibu nikazoea, nikaanza kumzoea huyu kaka taratibu, nikawa sasa mara kwa mara nakuja hapa kumuuliza vipi nafasi, hivyo tukaanza kuzoeana. Lakini siku zilivyozidi kusogea na nyakati zimezidi kusogea, ukweli usiopingika ni kwamba mimi nimetokea kumpenda huyu kaka, lakini kwa sababu nipo huku kijijini na mabinti wa huku kijijini tumejijengea tabia moja kwamba mimi nikimtamkia ninampenda hata niona mimi ni muhuni sana. Yes, yani tunaogopa, yani mabinti huku tunaogopa, nimwambie kijana ninampenda, mvulana nimwambie ninampenda, basi atanionaje mimi? Ataniona kama ni binti ambaye na uchizi hivi, yani nimekuwa chizi, kwamba hatuna haki ya kuelezea hisia zako kwa mwanaume. Yani ndivyo ambavyo sisi tafsiri na fahamu zetu imejijenga tukiwa huku kijijini. Lakini siku moja wakati nimeenda, wakati tunazungumza, mimi nilitokea kumwambia hivi, nikamwambia kama haijatokea nafasi mimi sitaki tena kwenda huko nje. Alinishangaa kweli, akaniambia, Eva, wewe unatamani kwenda huko leo tena utaki, ni nini kimekubadilisha na unatamani kubaki kwa sababu gani? Nikamwambia, kwani wewe utaki mimi nibaki? Nakumbuka huyo kaka alicheka tena akaniambia, hapana, maana ulikuwa na ile kasi sana ya kutamani kwenda huko nje, sasa wewe unaniambia tena unabaki. Basi kaka huyu taratibu akaniambia, lakini Eva, mimi nimetokea kukupenda sana. Yani naye akanitamkia kwamba ananipenda. Kwangu mimi niliona bahati, nilisikia vizuri, nijisikia furaha. Mimi nikamwambia mimi nakupenda tena, nakupenda sana. Yaani nimeanza kukupenda tangu nimekuona siku ya kwanza tukiwa na mjomba. Yaani na ndio sababu leo nimekuja na jibu moja tu, yaani mimi sitaki tena kuondoka. Sitaki nikuache, yaani sitaki nikae mbali tena na wewe. Ndiyo nilikuwa natamani mimi niende huko, wewe ndio ulingetakiwa uwe mlango wa kunisaidia mimi niende huko Ulaya, huko nje.
Lakini mimi sasa siwezi tena, maana nimekupenda wewe. Sasa mimi sitaki kuondoka tena, mimi nataka tu nikae na wewe hivyo. Basi kaka huyu akacheka akasema, mimi nimekupenda sana Eva, na natamani hata nikuoe, yani wewe uwe mke wangu, nimekupenda sana. Nikamwambia, kwani wewe umekulia hapa hapa Kigoma? Mimi Kigoma hii nimepita, sijawahi kuona kaka handsome, yani kaka uko vizuri kama wewe, yani uko vizuri, weusi wako mzuri, ukicheka unacheka vizuri, meno yako meupe, alafu unaongea kwa utaratibu, yani nimekupenda sana. Kigoma hii kaka, mimi nimetembea kote, sijaona kama wewe. Unajua wewe sio hapa Kigoma. Nakumbuka kaka huyu akaniambia tutafahamiana tu zaidi, lakini mimi natamani nikuoe. Mara nyingi kaka huyu amekuwa akiniambia hii sentence. Basi mimi nilienda nyumbani nikawaambia, na hata huyu kaka naye pia nilienda naye nyumbani wakamtambua. Unajua huku ni kijijini, ukisikia neno ndoa ama kuoana basi si zile prosesi ndefu kama mjini wakati huo kwamba eti anaandaliwa yale masherehe makubwa. Huku ni kijijini, yani ni kijijini. Kwa hiyo tayari hapo tukaanza safari ya maisha yetu ya ndoa, kwenda nyumbani kujulikana taratibu, tukapewa baraka za wazazi, tunaweza tukaanza kuishi, mila mila zile zikafanyika. Basi tukaanza maisha yetu kama mke na mume, kwa mwanaume ambaye ninampenda naye ananipenda mimi kama mke wake. Safari ya ndoa ikaanza.
Simulizi Extra.
Haya anatueleza binti anaitwa Eva kutokea Kigoma, nasi tumepata bahati sana leo ya kupata mkasa ama simulizi ya ndugu yetu ambaye ametokea mbali kidogo na hapa kwetu, maana mara nyingi tumekuwa tukipata mikasa na simulizi hapa kwetu Kilimanjaro, kidogo ukienda Arusha, kidogo ukienda Tanga, lakini hii kwa mara ya kwanza kutokea Kigoma. Tuko na Eva. Eva anasema safari nzuri hii ya ndoa kwa sababu tunapendana sana. Yeye bado mwenzangu akawa anaendelea kufanya kazi pale pale, na Mungu akazidi kutubariki, kazi yake ikazidi kuwa nzuri, hata akawa anapata bahati. Unajua hakuna kazi ambayo haina marupurupu. Kazi yake yeye ikawa na marupurupu sasa, yani unajua sasa amejuana na watu pale, kwa hiyo kuna saa anapata chochote kitu ambacho tofauti na ule mshahara wake, basi kinatusaidia. Kinatusaidia. Siku moja mwenzangu akanitania akasema, sasa naona safari ile ya kwenda nje tena imekufa. Nikamwambia, we bwana acha kabisa, yani imekufa kabisa, sitamani tena kusafiri kwenda huko nje. Nikafanye nini wakati niko na mtu ambaye tunapendana? Basi upendo ukazidi kukua, nyakati zikazidi kusogea, tukiwa katika maisha ya ndoa. Nakumbuka siku moja mume wangu huyu alirudi nyumbani. Siku hii mume wangu alirudi nyumbani akiwa hana furaha kabisa. Yaani si kama siku zote anakuja nyumbani anakuwa na furaha, anakuwa amechangamka. Siku alikuwa anaonekana kama vile ni mtu mwenye mawazo sana, mtu mwenye msongo wa mawazo. Mimi nikamwambia mume wangu, naona haupo sawa, kuna nini ambacho nawaza? Nakumbuka mume wangu akaniambia, hapana, ni mambo tu madogo madogo tu ya kawaida, lakini sio kwamba nina mawazo au siko vizuri. Mimi niko vizuri, nafikiria tu maisha yetu lazima tuendeshe. Akaniambia hivi, aliniambia sentence hii, akaniambia lazima niwaze, mimi ni mwanaume. Basi mimi sikuwa na swali zaidi ya hapo, nikasema labda huenda mambo ni mengi kichwani kama anavyosema, lakini nikamwambia hata kama mambo ni mengi, mimi ni mwanamke mpambanaji, mume wangu, wewe niambie nini tufanye tofauti na hivi ambavyo unavifanya, kwa sababu mimi hapa nilipo pia ni kibarua na lima lima kwa watu. Sasa kama kuna kingine cha tofauti hiki ambacho nakifanya mume wangu, niambie tufanye, lakini sio uwaze mwenyewe ukomae mwenyewe tu, ndio maana tukawa mke na mume. Basi mume wangu akaniambia usijali. Hii ni siku ya kwanza. Lakini siku ya pili tena alirudi nyumbani akiwa yuko vile vile tena. Hii siku ya pili amezidi, Yani unajua kama mnaishi unamjua mtu wako eh? Yes, unamjua yani leo yupo kwenye mood, leo hayupo kabisa. Unaweza mkawa mnaongea dakika fulani kama vile mawasiliano yakakatika, akawa kama vile ni mtu kuna kitu anakifikiria, alafu baadaye ndo ile kama unamshtua unamwambia uko na mimi, anakwambia naelewa, yani kama vile hayupo, yani unaongea mnaongea mipango mingi, anaitikia mm, mm, lakini baadaye anashtuka, yani kama vile mtu ambaye anawaza kitu. Sasa mimi kama mwanamke nikasema leo sikubali, leo lazima uniambie mume wangu kama ninakukosea ama kuna jambo ambalo haliendi vizuri, naomba uniambie, naomba uniambie. Siku hii mume wangu hakuwa na ujanja. Mume wangu kumbe kuna jambo zito linamsumbua. Mume wangu aliniambia hivi, akaniambia, mke wangu Eva, kazini kuna changamoto sana imejitokeza. Nikamwambia mume wangu, changamoto gani? Nani anakusumbua kazini? Nani anakuletea shida? Mke wangu, sijui hata nikwambieje Eva, lakini kazini kuna changamoto imeibuka ambayo mimi ni changamoto inanikera sana, sipendi mimi. Nikamwambia mume wangu, upendi nini? Mke wangu Eva, mimi sipendi kabisa navyosumbuliwa. Nikamwambia mume wangu, nani anakusumbua? Bosi, nani anakusumbua? Nakumbuka mume wangu akaniambia hivi, mke wangu Eva, kazini sisi tunapokea watu tofauti tofauti. Katika watu ambao tunapokea, basi kuna mzungu mmoja ananisumbua mimi. Mke wangu, yani sinashindwa kuelewa ananisumbua kweli. Nakumbuka nikamwambia mume wangu, mzungu anakusumbua kivipi? Nakumbuka mume wangu akaniambia, huyu mzungu ni mwanamke ananitaka, ananisumbua. Nimeshamwambia nimeoa, nina mke wangu nampenda, lakini ananisumbua sana. Na ni wazungu ambao unaona wanakuja, waga wanakuja na kuondoka. Sasa amekuja, kwa hiyo ni watu ambao wanakuja wanaleta ufadhili wa hapa na pale. Hata wenzangu pia nimewaambia huyu mzungu ananisumbua sana, ananitaka mimi na mimi nina mke. Na baada ya kuambia wenzangu wameniambia wewe eti mimi, wananiambia eti mimi ni mjinga, yani eti mimi eti ni lofa, eti mimi kwa nini nakataa bahati, yani mimi mke wangu nikuache wewe alafu eti mimi niwe na mzungu kweli? Nikamwambia mme wangu, mimi mzungu anaweza kukupenda wewe kweli? Ninavyokuona mme wangu mzungu anakupenda kweli? Nakumbuka mme wangu akanijibu, ndio, mzungu kabisa ananipenda mimi, ananitaka hivi nilivyo hivi mweusi hivi hivi, ndio mzungu ananipenda. Nakumbuka nikamwambia mme wangu, mbona tena huu ni mtihani? Nikamwambia mme wangu, mimi bwana mkatae, alafu akizidi si wewe uendi uwezi kwenda kusema popote pale, wewe uwezi ukasema. Nakumbuka mme wangu akaniambia nitalifanyia kazi. Nikamwambia hapana mme wangu, naomba uniambie. Unajua mimi nimeacha kwenda huko na nimekupenda wewe, alafu haya yanajitokeza. Wewe unafanyaje sasa? Wewe unaamua vipi? Utaniacha mimi mume wangu? Nakumbuka mume wangu akaniambia kama kukuacha ningekuta nishakuacha. Mpaka nimekwambia, ina maana mimi ni mtu sahihi kwako. Na mimi sitamani niingie kwenye hiyo tamaa, kwani najua nitakuacha vibaya. Mimi nimekupenda wewe, tena nimekupenda sana mke wangu. Nakumbuka mume wangu akanikumbatia, akaniambia nakupenda sana mke wangu, hili halitajitokeza. Huku safari ikiendelea, haya anatueleza binti anaitwa Eva kutokea Kigoma. Eva ni nini ambacho anatueleza? Hii ni simulizi ambayo kwa mara ya kwanza unaisikia leo, ndi siku ya kwanza kabisa. Eza ikawa uka